Inajulikana kama mama wa barabara zote, MI Road inaunganisha Malawi na mikoa yake minne ya kiutawala: kaskazini, katikati, mashariki na kusini, na zaidi inaunganisha na nchi za Tanzania na Msumbiji. Mtandao huo wa barabara wenye urefu wa kilomita 1100 ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi, kwani unarahisisha biashara kati ya Malawi na majirani zake. Lakini kwa miaka mingi barabara ya MI imepoteza maisha ya raia wengi wa nchi hiyo na kujipatia jina mtego wa kifo. Kulingana na ripoti ya huduma ya polisi ya Malawi ya mwaka 2023, nchi hiyo ilirekodi ajali za barabarani 4977 ambapo 389 zilisababisha vifo. Agosti 6, 2004, Zena Mfune alinusurika katika ajali mbaya iliyotokea kwenye barabara ya MI iliyogharimu maisha ya washiriki wenzake 29 wa kikundi cha kwaya. Mfune ambaye alinusurika katika ajali hiyo pamoja na wenzake watano, sasa na umri wa miaka 40, alipata jeraha la uti wa mgongo ulioteguka na kifundo cha mguu kuvunjika vibaya.
Inali 204 pa.
Ilikuwa tarehe 6 Agosti mwaka 2004, tulikuwa tunaelekea Zomba, mkoa wa kusini mwa nchi, kwa ajili ya shughuli za kanisa na kuhudhuria ibada ya kumbukumbu ya muumini mwenzetu aliyefariki. Tukiwa Linthipe, gari letu lilipoteza mwelekeo na kusababisha kifo chake, akatoka barabarani. Kulikuwa kimya kabisa kati yetu wanawake, hatukuweza kusema kinachoendelea.
Kwa sasa ameachika, ana watoto watano wa kuwatunza. Zena Mfune aliambia VOA kuwa kila siku analazimika kuvumilia maumivu makali ya mwili yanayotokana na jeraha lake la ajali, katika hali ya kukata tamaa ili kuwahudumia watoto wake.
Road accidents in general,
Ajali za barabarani kwa ujumla ni wasiwasi mkubwa kwetu. Zinachukua takriban asilimia 3 ya pato la taifa GDP kila mwaka, na hiyo ni kubwa sana ukiangalia uwekezaji ambao nchi inafanya kwenye mtaji wake wa watu.
Serikali na wadau wengine wakuu wamehusisha ajali za barabarani na tabia za binadamu na ubovu wa barabara ambao kwa mujibu wa Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi haushughulikiwi kwa miaka mingi.
we have actually gone flat out to make sure.
Tunajua kuwa chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni tabia ya binadamu. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba tunawaelimisha watu wa Malawi, kuwatahadharisha kwamba wanaendesha wakiwa wametulia na inapokuwa salama zaidi kufanya hivyo, na pia kupunguza mwendo wakati hali ya barabara haiwaruhusu kufanya hivyo. Kando na hayo, masuala ya hali ya barabara pia yanahusika. Ndio maana kama serikali tumechukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara ili iwe katika hali nzuri kwa usafiri salama wa watumiaji wote wa barabara.
Hivi karibuni kumekuwa na jitihada za pamoja kutoka serikalini na sekta binafsi kiwango cha vifo barabarani. Shirika lisilo la kiserikali la usalama barabarani ROSAF linalolenga kupunguza ajali za barabarani na kuhamasisha usalama barabarani nchini limeshiriki kikamilifu katika kutetea hatua za usalama kwenye barabara ya MI.
We are doing speed management.
Tunafuatilia mwenendo wa gari barabarani, ambapo tunashirikisha serikali kupitisha haja ya kasi ya kilomita 30 kwa saa inayotumika duniani kote, kwamba kila nchi inapaswa kupunguza kasi. Pia tunawahamasisha madereva na watembea kwa miguu jinsi ya kutumia barabara.
Jacob Hara, waziri wa uchukuzi na kazi za umma, aliambia Sauti ya Amerika kuwa pamoja na kuanzisha mpango unaofadhiliwa sana wa kukarabati barabara zilizochakaa na kukuza viwango vya usalama kwa watumiaji wote wa barabara, serikali inajitahidi kuhimiza utaratibu wa njia nyingi katika mfumo wa usafiri. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.